Nilikuwa nimeshangaa Murkomen alisema operation is starting sijui within the next 48. Sasa mimi nashindwa, ilikuwa 48 hours, 48 days, 48 months, 48 years. Juu bado tunangoja hii 48, ni kama bado hatujaelewa. Unajua sisi ni raia. Wanjama alisema siko kitu ina, lakini sisi hatujaona kwa sababu mali yetu iliibiwa bado hatujapata yote. Hata kama tumepata ni kidogo ya kutufunga macho. Tunataka mali yetu ile yote iliibiwa na wakora irudishwe, ndio tusikie operation inafanyika. Tunataka tusikie bunduki imepatikana hapa 1000, tuone ikichomwa, ndio tujue operation inafanya nini, inafanyika. Na unajua hata suluhisho sisi kwenda kuombaomba bunduki ya NPR, mimi hata huwa nasikia aibu. Hii si enzi ya kuomba bunduki. Ati ukikuja Nairobi, Sarah ako OP. Nikitoka OP naingia Vigilance. Nikitoka Vigilance naingia Jogoo. Ukipata mbunge wa Kiambu ako kwa stima, ako kwa maji, ako kwa education, ako kwa barabara. Mimi mumenifunga ni mark time hapa OP na neighboring ya OP. Sasa siku gani mtapata hii vitu ingine yote? Na mimi nataka kuambia komanda, hiyo operation do not spare anybody. Don't spare them. Mimi huwa naona watu wengine wakitulecture maneno ya human rights, na mimi nauliza, hawa wakora hawajuangi sisi tuko na human rights? Hawa wakora hawajuangi polisi wako na human rights? Polisi wangapi wameuawa na hawa wakora? Ni wangapi? Kwani hawa polisi si watoto wa kina mama? Si mabwana wa mabibi wengine? Si mababa ya watoto? Alafu waanze kukimbishwa kimbishwa hapa ati wao wameabuse human rights, sijui nini. Mimi nataka kuomba watu wa IPOA, watu sijui ya human rights, tunaomba waende Seku Valley, waende Losos, waende waelimishe wakora, waambie sisi tuko na human rights. Anakara nini kijoito? Waambie polisi wako na human rights na hata watu wa Mukogodo wako na human rights, na tuko na haki ya kufuga mifugo wetu bila kunyang'anywa na wakora wa bunduki. Wakifanya hivyo tutawapigia makofi. Wakifika Losos, hii watu ya IPOA na human rights wakuje kwangu, nitawashinjia ng'ombe.
Nimekuja hapa siku ya leo kwa sababu ya ile shida mko nayo hapa Laikipia North. Hatujakuja leo kwa siku ya furaha, lakini nikirudi kwa mwezi moja, kama vile Mheshimiwa Sarah amenialika nikuje nijumuike na wamama, nitarudi, tutakuwa wote katika usalama, kwa sababu hii maneno tutakuwa tumemaliza. Kwanza niwahakikishie ya kwamba tulipoingia katika uongozi miaka 3 iliyopita, sehemu ya Laikipia yote, Baringo, Elgeyo Marakwet, West Pokot, Turkana mpaka huko Isiolo na Meru ilikuwa na shida kubwa. Tumeweza kudhibiti sehemu nyingi, ijapokuwa hapa Laikipia North, Samburu East, pale Isiolo na Meru ambaye tunasumbuka. Pia tuko na masumbuko kidogo pale mpaka ya West Pokot na Turkana, mahali inaitwa Arror sub county huko Kainuk, na pia nimekuwa huko jana nikihakikisha ya kwamba tuweke mikakati ya kutosha ili kudhibiti ile shida iko hapo. Shida yenye iko hapa Laikipia North, shida yote inatoka hapa Samburu East, kwa sababu kuna wakora wachache wamejificha sehemu hii ya Mukogodo, ya Losos, huko La Bendera kwa upande ule mwingine, hii sehemu pia ya Kipsing wamekuwa mpaka upande wa Oldonyiro. Sehemu hizo zote zimejaa wakora ambao wanajaribu kuharibu amani katika nchi yetu. Kwa siku nyingi sana tumeweza kuwaomba ya kwamba wajitokeze watoe bunduki, lakini tumeona kwamba hawataki kutoa kwa amani. Hivi sasa nimekuja hapa, nimekuja kutangaza kwamba kwa masaa machache yenye haitafika masaa 48 tutaanza operations mpya hapa katika sehemu hii.
Kupokea jengo hili rasmi. Sawa tu.
Josephine, kore simu ai.
Sasa, you know, Lois is my childhood friend from class 1 to form 4.
Alitupikia chapati na ndiye alikuja amepika, wanafunzi wakafurahi sana. Ann Kiroku, she is our guide, mentor also. Na Madam Kiroku, welcome. Next tuko na Madam Joyce. Madam Joyce ndiye alikuwa in charge.
Tuko na Irpolei 128,000. Tukapatia Kurum chakula worth 132,000. Tukapatia Irpolei chakula worth 200,000, worth
1.5 million. Na tulipatia
Asante. Tulipatia Ewaso, wamechukua 10. Yote hiyo wamechukua shilingi 571,129. Irpolei wamechukua shilingi
Unaona zile ni maboma zao. Gani? Unaona kama zile maboma.
Sharon, tulibeba mandazi, sio?
Mgeni wetu wa heshima.
Jitokeza. Shida tu kama sisi wenyewe hatutaweza kuwaambia. Yangu